Na mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie story moja iliyotokea mnamo mwaka 1954. Mmoja ya memba wa HMG katika grupu letu la WhatsApp alitutumia habari inayotokea nchini Japan, ilikuwa ni mnamo mwaka 1954. Habari inasema mwaka 1954 katika uwanja wa ndege wa Tokyo alishuka mtu mmoja ambaye alikuwa na taarifa za ajabu zaidi. Alidai ametokea nchi inayoitwa Taured. Alisema ipo katikati ya Ufaransa na Hispania, lakini alipopewa ramani aoneshe akaonesha nchi ya Andorra. Alikuwa na pasipoti ya Taured na ilikuwa inaonesha ameshaitumia mara nyingi sana kuingia nchini Japani. Muda huo alikuwa na kiasi cha pesa kikubwa sana, hivyo maafisa huko Japani wakazania huenda alikuwa ni tapeli, hivyo wakamuweka chini ya ulinzi mkali katika hoteli. Nje walitanda maaskari, lakini yeye alikuwa ndani ya hoteli. Asubuhi moja walipokwenda kumwangalia hawakumkuta huyo jamaa. Pekua huku na huko, hapakuwa na njia yoyote ile ya kutokea tofauti na milango. Madirisha yote yalikuwa shwari na yalikuwa hayapitiki. Hadi leo haijulikani mtu huyo alikuwa anatoka wapi na ni nani hasa. Baadhi hudai alitoka sayari za mbali, alikuwa na rafuzi ya Kifaransa, lakini alikuwa anaweza kuongea Kijapani kwa ufasaha kabisa. Taarifa ilidai hivyo kutoka kwa mwanachama wa HMG katika grupu letu la WhatsApp. Sasa HMG tukaona ngoja tuifuatilie. Sasa kama kawaida HMG tunazama ndani zaidi. Ili kuweka story ama kuibalance story iwe yenye mvuto, kwanza kabisa lazima tujue hilo jambo, kisha tujue nchi ya Taured ipo na tujue huyo mtu ikawaje ametoweka mbele ya ulinzi mkali. Hapa basi inahitaji elimu kubwa sana, lakini ni ndogo kuielezea. Twende nchini Japani. Mojawapo ya matukio mazuri sana ya karne ya 20 haikuhusisha sahani za kuruka ama UFO, bali ni mtu kutoka sehemu isiyojulikana na kupotelea pia sehemu isiyojulikana. Hata hivyo, leo hakuna mtu anayejua hasa kilichotokea huko au kwa nini msafiri mmoja wa kibiashara aliyekuwa na moyo wa nadharia kubwa sana iliyosahauliana na dunia yetu ya kisasa. Ndege ya Haneda kama ilivyoonekana mnamo mwaka 1954 ilivyopigwa picha na Rodney Stitch. Mwaka wa 1954 ulikuwa mwaka wa joto zaidi kuliko kawaida huko Tokyo, lakini katika uwanja wa ndege wa Haneda biashara za usafiri ziliendelea kama kawaida. Hiyo ni bila shaka hadi tarehe moja isiyojulikana, wakati ndege ya kawaida ya Ulaya imepungua abiria wake. Wakati umati ulipita njia za ushuru, mtu mwenye umri wa kati aliyevalia vizuri sana aliwaambia viongozi wa uwanja wa ndege kuwa hii ni safari ya kawaida ya kibiashara, na alidai hii ni safari yake ya tatu nchini Japan. Aliongea hayo baada ya kutiliwa mashaka katika uwanja wa ndege na maafisa wa hapo uwanjani. Lugha yake ya msingi ilikuwa ni Kifaransa, lakini alizungumza Kijapani na lugha nyingine kadhaa. Katika mkoba wake kulikuwa na aina mbalimbali za sarafu kutoka nchi mbalimbali za Ulaya kama kuthibitisha tabia zake za mara kwa mara. Walipomuuliza nchi yake ya asili, vitu vilikuwa vya ajabu. Alisema kwa hakika kwamba alikuwa anatokea Taured kwenye mpaka katikati ya Ufaransa na Hispania. Maafisa walimwambia kuwa nchi ya Taured haipo, lakini aliwapa pasipoti yake iliyotolewa na nchi ambayo haikuwepo ya Taured, ambayo pia ilionyesha visa inayohusisha safari zake za awali za biashara kwenda Japani na nchi nyingine. Hoteli aliyoweka oda ya chumba hakukuwa na nafasi kwa mtu kama huyo, na benki iliyoorodheshwa kwenye kikao chake cha kuonekana haikuonekana kuwapo. Yaani kila kitu alichotaja hakikuwepo kabisa katika ulimwengu wetu huu. Hadithi hii imeonekana katika kitabu cha Director of Possibility na Colin Wilson pamoja na John Grant, na ukweli wake hauwezi kuungwa mkono na hati rasmi. Hatuwezi kujua kwa uhakika ikiwa hii ni hadithi ya kweli ama ya kutungwa. Siku moja mnamo Julai 1954 kwenye uwanja wa ndege wa Tokyo uliokuwa na ulinzi mkali zaidi, abiria wa ajabu wa Ulaya alionekana. Kausesia mrefu, amevaa kawaida lakini nadhifu, aliyependeza sana. Mtu huyo aliwasilisha pasipoti ya Ulaya ambayo ilionekana kuwa ya kweli, lakini viongozi walielezea kwa kushangaza kwamba nchi ambayo mwanaume huyo alidai kuwa anatokea ni Taured, nchi ambayo haikuwepo katika historia ya binadamu. Alipoulizwa kwenye chumba cha kuhojiwa, mtu huyo alisisitiza kuwa yeye ni kutoka Taured na kwamba tayari amekwenda kwa miaka 5 Japani bila matatizo yoyote wakati wa biashara zake. Alionyesha maofisa kuwasilisha pasipoti yake kuonyesha kwamba alifanya safari hii mara nyingi nchini Japan. Alipoulizwa wapi, mtu huyo aliwajibu kwa Kijapani kwamba Taured ni nchi ndogo huko Ulaya, iko katikati ya Ufaransa na Hispania. Walipompa ramani, mtu huyo aligundua kuwa nchi yake haipo na kupatikana Andorra mahali pake, ama mahali alipotaja ni Andorra.
La kushangaza zaidi, mtu huyu aliwaelezea maafisa kwamba nchi yake imekwisha kuwepo kwa karibu miaka 1000 iliyopita kabla ya Andorra kuwepo. Hata hivyo, aliwaonyesha maafisa leseni ya kuendesha gari iliyotolewa na serikali ya Taured na nyaraka zinazotolewa za benki na biashara, lakini hazikuwepo kama akaunti yake ya benki. Alizungumza lugha kadhaa, alikuwa na fedha kutoka nchi mbalimbali za Ulaya na pasipoti yake pia imeonyesha kwamba alikuwa ametembelea nchi nyingi sana. Hoteli aliyofikia hawakuwa na taarifa na mtu huyo, lakini alikuwa na nyaraka za kila kitu, malipo na kadhalika, lakini hoteli hiyo hawakuwa na taarifa zozote kuhusu huyo jamaa. Baada ya masaa 8 ya kuhojiwa, mtu huyo wa Taured alikuwa amechoka na kuchanganyikiwa. Viongozi waliamua kumpeleka hoteli ya jirani karibu ili kujaribu tena siku inayofuata ili kuchunguza zaidi siri za huyo mtu. Chumba chake kilifuatiliwa na walinzi wawili waliokuwa wamesimama nje ya mlango. Baada ya chakula cha jioni hotelini, mtu huyo alikwenda kwenye chumba chake cha kupumzika. Siku ya pili walinzi waligonga mlango, hawakupata jibu wala hakuna mtu aliyeitikia. Ikabidi polisi waingie chumbani huko. Baada ya kuingia chumbani, waligundua kwamba mtu huyo hayupo. Wakachunguza kila kitu, mlango, madirisha na sehemu za choo, ikawa kazi bure, kila kitu kilikuwa salama. Wakafuatilia barabara zote zinazotoka hotelini, kila kitu kilikuwa shwari, ila jamaa hayupo. Inaweza kuonekana kwamba alikuja kwenye uwanja wa ndege wa Tokyo kutoka kwa mwelekeo sawa na dunia kama yetu, lakini sio hasa katika ulimwengu wake, tofauti na wetu ama nchi inayoitwa Taured. Lakini katika ramani ya Andorra hakuna nchi ya Taured. Huyu mtu alitoka wapi na amekwenda wapi? Basi tegemea makala ijayo ndani ya HMG. Hii ni HMG Intelligence zaidi.